Kwa nini wala? Asema kwa sababu ya mtoto hatopata maziwa mengi. Mimi kila mtoto mashallah upata maziwa kweli. Maanake mimi kila huwa kama ng'ombe wa giredi huteremsha maziwa kisawa sawa. Lakini kiwa sikula huwa hawa ng'ombe wa kawaida tu upata maziwa nusu lita. Tutamwambia kula uwe ng'ombe wa giredi, lakini siku ya kulipa utalipa na utoe na nini? Kibaba. Tumefahamu? Kwa sababu alipokula hakula ni kwa maslahi yake yeye, alikula kwa maslahi ya mwingine. Tumefahamu vizuri hapa? Nafikiri imefahamika hapa. Haya, sasa tuje wa mwisho. Mgonjwa ndani ya Ramadhani. Yule ni mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa, mgonjwa wa kawaida tu. Mgonjwa wa kawaida, maradhi ambayo yatarajiwa kupona. Tutamwambia subiri mpaka utakapopona. Sasa yule mgonjwa kuna hali mbili. Kuna wagonjwa huendelea na ugonjwa Ramadhani nzima, na baada ya Ramadhani akaendelea kisha akafa. Yaani yeye kuanzia ashikwe na ugonjwa na Ramadhani mpaka afe hakupata afia. Tumefahamu hapa? Mtu alikuwa mgonjwa Ramadhani hakufunga, lakini akaendelea na ule ugonjwa mpaka kufa kwake. Sasa huyu tumfanyie nini? Hakufunga miskini. Huyu tusimfanyie lolote, sharia imemsamehe kwa sababu hakupata nafasi ya kuwa mzima, kwa sababu yuridu Allahu bikumul yusra. Mgonjwa ndani ya Ramadhani akimaliza Ramadhani akapoa, lakini madamu alikuwa yeye alikula kwa ajili ya nini? Ugonjwa. Mko na mimi jamanini? Au mmeshachoka? Yeye alikula kwa ajili ya nini? Ugonjwa. Amekula kwa ajili ya nini? Ugonjwa. Sharia haimwambii ukipoa tu immediately fanya nini? Funga. Keti paka ujihisi kwamba umekuwa ngangari, umekuwa mzima kisawa sawa. Sasa amepona miskini baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani unakuja ni mfungo ngapi? Wengine hata Kiarabu hajui, ajua Kizungu tu. Baada ya Ramadhani hii mwezi gani? Mimi ukiniuliza mwezi gani ukizungu si huyu. Baada ya Ramadhani ni mfungo wa kwanza, mfungo mosi. Sisi huita mfungo wa kwanza. Mfungo mosi mzima, yeye ni mzima, lakini ana nafasi ya kuwa aweza kukaa bila ya kufanya nini? Kufunga. Hajalazimishwa alipe immediately sababu alikula kwa dharura. Mfungo pili tumwambia si lazima ulipe, muhimu wewe hakikisha kabla Shaabani haijafika ufanye nini? Ramadhani haijafika umelipa. Mfungo tatu amefariki. Alikuwa mgonjwa hakufa, alikufa akiwa mzima. Si wako watu namna hiyo? Mgonjwa watu wote walioko UK walioko wapi wamekuya, wakirudi zao mzima huko, jamani, amekawapeleka airport, wakirudi zao inna lillahi, mwambie mazishi yetu tumefanya in advance, tosha. Kuna watu miskini mmewasafirisha, mgonjwa amewasafirisha wale, kirudi yeye mzima, kirudi ndo amekufa mzima. Wale shangaa, yeye ndo anatuleta airport, yeye ndo aloleta airport, alikuwa amekuja kuaga tu. Sasa huyu atafanywa nini? Huyu ni lazima afungiwe, lazima tuzilipe zile swaumu. Nani atazilipa? Ule ambaye kwamba alikuwa hupigania mirathi, yule ambaye kwamba atarithi ndio anarithi na hili deni la swaumu. Hata nakumbuka mmoja siku moja niliuliza, ustadh, ikiwa babetu ameata swaumu, yani adaiwa swaumu na ameata watoto watatu, tutagawanya mwezi mzima, tutagawanya siku 10 10? Nikamwambia kama alikuwa ameata milioni 5, wewe ungependa upewe ngapi? Kama ungepewa zote, basi funga zote. Kwenye milioni wataka upewe zote, kwenye hela huu babako wewe uliza wataka kugawanya. Yani wewe, mimi nimemuuliza wewe unataka kumfungia nani? Wewe wataka kumfungia nani?
Wewe watakumfungia nani? Nijibu, watakumfungia nani? Babako. Wewe wampenda babako kiasi gani? One third au wampenda full? Sasa nataganya 10 10. Kwani wewe wampenda babako kiasi cha 10 tu? Mimi nampenda babangu sana, mfungie sana basi. Jamani, kuna masala mengine hata ni aibu mtu kusema babangu adaiwa siku 10 na sisi tuko watu 10, kila mmoja si afunge siku moja moja. Kwani wewe mlipia nani wewe? Si babako huyo? Atikishampenda baba na siku akufa alilia, lakini akia kuambiwa tu babako adaiwa siku 10 zifunge wewe. Mbona unaona mimi unipa mimi zote? La haula wala quwwata illa billah. Kama kuna mmoja aliniambia siku moja, aliniambia wallahi nimeona usikitika, akaniambia, nikamuuliza unani? Nilitamani nafasi hii nilionayo sasa mamangu angekuwa hai. Nikamwambia ungemfanyia nini? Wallahi ningemfanyia atakacho, atakacho ungekuwa umfanyia. Kama kitu gani? Wallahi nakumbuka mama alikuwa hapati hata shilingi miskini, siku nyingine taabu nini. Sasa leo hata 2000 kwa siku mimi ningempa. Nikamwambia ndia iko ya kumpa. Tena sasa mamako ahitajia zaidi kuliko pale alipokuwa hai. Kila siku toa sadaka 2000. Ha? Amwambia huna wala humpendi. Kunena tu. Ha? Kwani hukulisikia? Si wampenda kweli mamako? Kila siku fanya sadaka ya 2000, tafuta maskini uwape. Sasa hivi mamako ahitajia zaidi kuliko zile 2000 za pale kwenda kununua nyama mbuzi na mang'ombe, sijui anunue na nini, angezipoteza bure. Lakini sasa direct, wallahi mamako atakuhimidi sana. Ungemfanyia utakacho, ungemjengea nyumba wapi? Mtaa atakao ningeweza, unaweza Mungu alionipa. Kamwambia kuna mitaa haina misikiti, kamjengee. Ni nyumba nzuri hiyo utakao kumjengea. Ha? Ama sinene, ha, umelisikia? Yataka kweli. Kwa hiyo yoyote atakaye kuwa alikuwa amekula kwa udhuru, baadaye amepewa nafasi afunge wakati wote. Ikiwa hakufunga akafa, atafungiwa madamu alipata nafasi ya kufanya nini? Ya kulipa. Ama yule ambaye kwamba alikula njeuri, alokula ni jeuri Ramadhani, kwa jeuri barobaro ukimsumbua, lakini mwisho mwisho akasikia hiyo